Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Nimerudi, nilikuwa nataka tuimalizie hii. Okay, hii ndio challenge ambayo ulikuwa unawapa watu.
Yeah.
Ni kwa ajili ya nini, Happy?
Sasa hii challenge mwaka jana nilianza na hii kwamba watu wachukue frame iandikwe "Endometriosis is real", because I was looking, nilikuwa natafuta attention kwamba hichi kitu kipo na real, to find cure. Watu wakawa wanachukua picha, wanapost Instagram, and Tanzania did so well. Na washukuru sana wote walionisaidia na wanaoendelea kunisaidia, hamjaacha kunisaidia, and hili lijulikane kutoka moyoni mwangu. Acha hiyo message wanaoisoma tofauti.
Achana nayo, sisi tunasonga mbele.
Mimi nataka kusema nimewashukuru Watanzania kila wakati, nawashukuru sana Watanzania, sijawahi kuacha kuwashukuru Watanzania. So mwaka huu nimeweka personal kwa sababu 13 surgeries, mimi ni mhanga wa hili tatizo linaitwa endometriosis.
Okay.
Naye.
Tunakuja kwenye hii kwa sababu sasa hivi ndo tushamaliza hayo, ndo tunakuja kwenye hili kwenye huu ugonjwa ambao uko nao.
Ah, okay. Haya.
Lakini nataka tu make it clear hii alafu tutoke ili tuje kuzungumza, kwa sababu na imani yule ambaye anaangalia sasa hivi The Mboni Show anaona, "Ah, mbona mabango ni nini?"
Yeah.
Alafu tunajua wabongo sawa, Kiingereza kimekuwa kingi, lakini Kiswahili nadhani ndio kingi zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo hebu mwambie hii ni nini, Happy?
Hiyo hata siwezi kuita ugonjwa. Ni hali ambayo inatokea lining ya ndani ya jumba la uzazi la mwanamke ile ambayo inampa mwanamke hedhi inakuwa inaota nje ya jumba la uzazi.
Okay. Hiyo hiyo tutaingia.
Tutaingia. So challenge.
Nataka yani hujanielewa ile challenge yani, okay.
Ah, challenge hii hapa, hiyo mwaka jana ilikuwa hiyo. Hii ya mwaka huu, ehe, hii ya mwaka huu natakiwa kuchukua video utamke ili neno la endometriosis kwa sababu wengi hawajui kulitamka pia.
Oh, hiki hii haipo. Haya, tuje na hii challenge ya
So nikaona ni create a challenge ambayo itawasaidia watu wengi kuwa na ile kulielewa.
Kuwa na ile
Kwa sababu sisi kama Watanzania tunauliza hamna hii endometriosis kwa Kiswahili. Tuache hilo swala kwa sababu ilivyokuwa Ebola, OLS, unajua ile challenge ya kujimwagia barafu. Watu si walifanya ile?
Lakini wengine kwa Tanzania watu sidhani kama wengi walikuwa walifanya kwa sababu hawakujua.
Lakini walifanya. Hapana, walifanya.
Walikuwa hawaelewi ni kitu gani.
It's trend. It's a trend. Walifanya bila hata kufahamu kwa sababu it's what's happening on the thing.
Oh.
But kwa mimi
Wewe unataka sisi tufanye bila kuelewa hii kitu?
hapana.
Okay.
Ndio maana nimekuja kufanya seminar. Watanzania tuangalie kwa sababu I think hii inavyoonekana, kwa sababu mimi ni Mtanzania ndio nayeumwa, ndio maana napata challenge kubwa. Mbona hatuambii kwa Kiswahili? Mbona hatuambii hivi? Hatuambii. Na nimefungua jamani, nimefungua page inaitwa Endometriosis Swahili just for Tanzania. Lakini wengine wanasema, "Ah, mbona hata ajibu Kiswahili?" Nendeni kule kwa sababu ni mimi mwenyewe, ni mimi ambaye najibu ile kwa Kiswahili. Imeandikwa Endometriosis Swahili.
Okay, kwa hiyo hii challenge tu
Hii challenge unachukua video na ukisha post unaweza ukanitag, lakini haimaanishi kwamba lazima nikutag kwenye nikupost, nikurepost, kwa sababu watu wanalalamika hivyo sana.
Nipost.
Sio lazima nikurepost. Kumsaidia mtu lazima kutoke moyoni mwako. Kutoa ni moyo, sio kulazimishwa au kusaidia mtu kwa sababu unataka labda uwekwe kwenye peji yake. Isiwe hivyo, isiwe kwa hivyo.
Fanya kama mwenyewe roho yako imetaka ufanye.
Nisaidie wewe, nisaidie, kwa sababu nimesema post kwenye peji yako. Kama nikiona nitarepost, lakini post, ukipost wewe leo una followers 500,000. Followers 500,000 wataiona kutoka kwako. Hao ni followers wako ambao mimi sina. Ni followers ambao mimi sina, siwezi ku reach your followers. Lakini wewe unaweza kunisaidia ku reach your followers. Same way, nikiweka kwangu mimi muda wote kwangu mimi siwezi kufikia followers wa Mboni. Kwa hiyo kufanya hii challenge itanisaidia mimi kupata watu wengi.
Okay.
Post on your page na uchukue video utamke neno la endometriosis. Tuambie kama unalifahamu au ulifahamu, na ni vyema sana useme hulifahamu kama ulifahamu kweli. Taja jina lako, alafu andika karatasi imeandikwa 13 surgeries are enough, find a cure. Jana tulikuwa TBC, so tulifanya kwa Kiswahili kwamba upasuaji mara 13 unatosha, tafuta kinga, tuongee, tusema tuongee au naongea, lakini have hiyo hashtag inaitwa Many Faces of Endo bila kuibadilisha kwa Kiswahili, kwa sababu chochote utakachoandika na kuweka hiyo hashtag, hata umeandika kwa lugha ya Kisambaa itapatikana hiyo hashtag.
Nimeona Unatosha.
Kwa hiyo itaonekana ndio ile ile kwamba una support hii kampeni. Kwa hiyo mimi nawakaribisha ambao wanafikiria kwamba ni vyema waifanye kwa Kiswahili, wanafikiria comfortable kufanya kwa Kiswahili, yes, msisahau kuandika hashtag Many Faces of Endo, halafu mtag au wachague watu watatu wafanye hiyo hiyo. Kwa hiyo wewe kama ukiwa mmoja unachagua watu watatu au watu wanne.
Watu wanne watachagua tena watu watatu watatu. Hiyo ni watu 12.
Okay. Milen Magese anasema 13 surgeries are enough. Nataka tujue hizi surgery zimetokana na nini mpaka amekama hapo anasema kuwa these 13 surgery are enough. Happy. Haya, sasa tunataka somo. Nataka wale ambao wanaangalia na tatizo hili kwa sababu ni sana sana kwa sisi wanawake.
Yes.
Kwa hiyo hebu tuambie tatizo la endometriosis.
Kwanza nataka ni clear.
Okay.
Nalizungumzia hili swala kwa lugha mbili ambao watu wanaona zaidi ni lugha ya Kiingereza, kwa sababu nalizungumzia hili swala si kwa Watanzania tu bali kwa dunia nzima.
Kwa dunia nzima.
Kwa hiyo English ndio ambayo inasaidia sana kufikia watu wengi. Na kuja nyumbani, semina zote ambazo nafanyaga kwa mara ya kwanza, hata nilivyokuwa na tatizo, sehemu ya kwanza nilikuja kulia nilikuwa Tanzania, kutoa story yangu ilikuwa Tanzania.
Okay.
Na sehemu ya kwanza nafanya hii semina kubwa kabisa ni hapa Tanzania.
Ni Tanzania ambayo umeifanya ya tarehe 30 mwezi huu wa 3 2016.
Kwa hiyo Watanzania Kwa hiyo wasisahau hilo kwamba kila kitu ambacho nataka kufanya kuifaidisha nchi yangu, mimi naanziaga nyumbani kwanza,
Nyumbani ni nyumbani.
kuliongea kwa Kiswahili, na bado nitaendelea kuliongea kwa Kiswahili, mpate nafasi kuangalia The Mboni Show, ambapo labda siku nyingine tena naweza wakaangalia kwamba aliongea kwa Kiswahili.
Okay.
Endometriosis ni hali na hatuna jina la Kiswahili. Ni hali ambayo inatokea wakati ile layer ya ndani kabisa ya jumba la uzazi wa mwanamke, jumba la uzazi of course, inatokea kwamba inakuwa nje ya jumba la uzazi na sehemu nyingine ambazo zinazunguka jumba la uzazi kama mirija, utumbo, kibofu na kokwa za mayai.
Nyumba uzazi.
Kwa hiyo mwanamke ambaye mwanamke wa kawaida yeye anapata hedhi zake wakati hiyo lining ya ndani ambayo inaitwa endometrium kama inavimba then it starts shedding, inavunjika vunjika kuwa hedhi.
Inavunjika.
Lakini kama mwanamke kama mimi pale ile seli ambayo imekuwa nje na yenyewe inafanya hivyo hivyo, ina act kama ile ndani. Kwa hiyo na yenyewe inavimba kule, inakuwa ready inavunjika vunjika kama period, lakini haina sehemu yoyote ya kutoka kwa sababu iko nje ya jumba la uzazi. So hakuna jinsi gani ya kutoka kama hedhi ya kawaida.
Kutoka kama hedhi ya kawaida.
Inakaa ilipokuwa kwenye mirija, kwenye utumbo, kwenye kibofu, inakaa inavimba, naweka mauvimbe, uvimbe, mauvimbe, uvimbe, mpaka wengine wanakuwa na cyst, inaendelea kuwa na mauvimbe, mauvimbe, na maumivu ni makali sana. You can imagine kwamba mwili wangu labda na mauvimbe uvimbe nje kwenye mirija, kwenye kibofu, kwenye utumbo. Ni maumivu ambayo napata mimi kweli 24/7. Kuna stages ziko nne. Kuna stage ya kwanza kabisa ambayo ukiwahi utapata mtoto. Lakini mimi iligundulika nilivyogunduliwa huu ugonjwa, na huwezi kweli kugundua kama hujafanyiwa kipimo hicho kinaitwa laparoscopy. Ni kamera ambayo inaingia kwenye kitovu, utakuwa umelala, imeingia kwenye kitovu alafu wanaangalia na kugundua kwamba hizo seli zenyewe za endometrium zimekuwa sehemu gani katika nje ya hilo jumba la uzazi.
Lini uligundua hili tatizo Happy?
Mwaka 2005 na nchini South Africa.
Okay, kwa hiyo wakati uko South Africa ndio uligundua. Ilikuwaje? Yani kuna kitu gani ambacho ulikiona au maumivu gani ambayo uliyaona, uliyasikia kiasi kwamba ukaenda hospitali ndio akagundua hilo tatizo, na ulilipokeaje?
Sasa tangu mimi nianza kupata hedhi zangu, siku ya kwanza maumivu ya hedhi yalikuwa mbaya. Siku zangu ni mbaya sana, naumwa sana. Na sikujua ni nini. Kwa hiyo kwa miaka 13 nimepevuka nikiwa na miaka 13. Miaka 13 yote nimekaa bila kujua, nateseka miaka 13 bila kujua nina tatizo.
Una tatizo.
So nikagundulika mimi miaka 13 baadaye kwamba nina tatizo. Nilikuwa kazini na shoot, photo shoot. Nikaumwa, nikazimia kazini. Wakasema peleka hospitali. Kufika hospitali nikaulizwa, nikasema no, maumivu yangu ya siku huwa nauma hivi. Kwa sababu nyumbani unaambiwa huwezi kushare haya mambo. So nilikuwa siwezi kusema, lakini nimeanza kuumwa mimi hata mashuleni, wengi wanaonijua shule za wasichana, Korogwe Girls, Kibosho Girls, wanajua hii tatizo. Na hata nilipokuwa Miss Tanzania nilianguka pia, niliumwa sana. Alafu nikajikaza kuja kuangalia gari, zawadi ya gari, nikazimia pale, wakasema nina kifafa. Lakini tatizo lilikuwa ni hili hili. Kwa hiyo ugunduzi wangu ni kupitia ile nilivyoanguka, nilivyozimia tena kazini, ndo akagundua kwamba nina hilo tatizo. Alivyofanya hicho kipimo hakunitoa tena nje kwa sababu ilikuwa imejaa sana. Kwa hiyo nikafanywa surgery moja kwa moja, na tangu nimeanza hiyo surgery hazijapungua.
Zinaendelea kuwepo na kuwepo na zitaendelea kuwepo kwa sababu endometriosis haina tiba na pia haina chanzo.
Haina tiba. Haina tiba, haina chanjo.
Haina chanzo bado, yeah.
Na kuna kipindi tulisikia kuwa yani jinsi ambavyo uliumwa mpaka ukawa unatumia mipira kwa ajili ya haja ndogo.
Ndio. Mwaka 2007, no, mwaka 2009 endo ilikwenda mimi mpaka kwenye kibofu. Kwa hiyo ikawa kubwa sana mpaka ikatengeneza shimo kwenye kibofu. Ehe, kwa hiyo mimi hata na mkojo kidogo tu nilikuwa nataka kukojoa, siwezi kuzuia mkojo. Na nilikuwa siwezi kujua kwa nini siwezi kuzuia hichi choo kidogo. Nikapelekwa hospitali, ikakuta hiyo imekuwa sana kwenye kibofu. Na wakanifanyia kufanya laparoscopy, walifanya ile kama siza wakata kabisa kuingia na kusafisha. Kwa hiyo kwa wakati mrefu karibia I think it's siku 20 if it's not one month. Of course ni lazima waweke mirija ili niweze kujisaidia, nilikuwa nashindwa kujisaidia. Yeah, lakini Mungu bariki nilipona.
Maskini.
Nikaendelea na kazi. Hiyo ilikuwa ngumu sana. Na hata mwaka 2007 babangu alifariki na mambo ya shida za utumbo. Utumbo wake ulijikunja, wakachelewa, mambo mengi sitaki kuongelea zaidi.
Ulijikunja
Lakini nilivyomzika baba mimi mwezi mmoja baadaye ikatokea na mimi tatizo.
kama baba.
Lakini sikuwa na uhakika kama ni hiyo endo au ni kitu kingine. Lakini tumbo langu lilikuwa linazidi kujaa tu, linazidi kujaa. Nikafika nikaambiwa kwamba utumbo umevimba, lakini hawana uhakika, kuna kitu wanaona kama cheusi cheusi kwenye ultrasound. Nilifika Pretoria, nilisafiri kabisa nikaenda Pretoria kufanya hiyo operation. Kufika wasema lazima wafungue wakate utumbo. Nilifanyia, ilikuwa ni operation mbaya sana. Nikakatwa utumbo mwaka 2007 hiyo. Lakini ninavyoendelea watu daktari wanagundua kwamba hata ile shida ya mimi kukata utumbo, kwa sababu walivyokuwa wanakata kulikuwa kuna hizo endo kwenye utumbo.
Kuna hizo endo kwenye nje ya utumbo.
Yeah, na mwaka jana nilifanyiwa surgery nyingine ya 13 ambapo huu ilikuwa yani utumbo wangu umejaa hiyo endo, hiyo uvimbe umejaa. Kwa hiyo nilikuwa surgery masaa 5 na kitu.
Umeona ile.
Nilivyotoka nikakaa siku ngapi ICU, nimefika nilivyopumzika nikachukuliwa nikaenda nyumbani, ikawa complications sana kwamba nilikuwa siwezi kabisa kwenda toilet, kwamba choo kimepanda kinakuja juu, nikazimia tena na nikakimbizwa tena hospitali. Lazima walitaka kunisaidia kuweza kutoa hicho choo, na nilipewa masaa kwamba mpaka ifika saa 12 na dakika 30 kama hajaweza kwenda chooni lazima wapasue tena. Kwa hiyo nilikuwa nimeomba Mungu sana, lakini nikafanikiwa kwenda chooni, nikakaa siku 3, siku 4, basi nikaendelea kukuza mshono. Yeah.
Oh, maskini, pole pole sana Happy.
Hamna tatizo.
Unajua ndio maana nakwambia unaweza ukawa unaweka kama naona saa ingine kama kuna kama wiki 2 3 au mwezi ulikuwa uko kazini ukawa umefaint kabisa, yani uko hoi taabani, lakini mtu mwingine anatoa pole, maskini hajui kitu gani ambacho kinakusibu. Pole sana ndugu yangu, yani ni matatizo ambayo unayapata, na mimi naamini Mungu anakupenda sana Happy, and you are a very strong woman.
Ndio.
Unajua you are not weak that much kiukweli, kwa sababu kuna mtu mwingine akipata tatizo dogo tu hivyo tunasahau kama kuna mtu huyo alikuwepo, lakini what I believe, Mungu anakupenda sana Happy, na I said Mungu anakupenda. Yani mimi mwenyewe nimejisikia vibaya, unajua ndio kila siku nasema unaweza ukawa unajua mtu anaumwa lakini hujui ana matatizo gani ambayo yanamkuta. Lakini na imani Mungu atazidi kukusaidia, Mungu atazidi kukupa nguvu kwa hili.
Asante dada.
Awareness unaionaje Tanzania? Kwa semina ambazo umefanya ile juzi?
Tunarudi pale pale kwamba hata ninavyosema kwamba watu hawanisupport vipi. Saa nyingine mimi naamini kwamba kutoa inakuwa ni moyo, kupata support mtu lazima aelewe. Kwa hiyo mimi upande wangu hata wa hili swala huwaga nakuwa yani sidhani kama watu wananichukia, maybe hawaelewi. Kwa hiyo napenda kwenda very positive, na wengi hawalielewi hivi kuweza kunisupport. Kwa hiyo natoa zaidi hizi elimu ili waweze kuelewa zaidi kuliko kunisupport mimi kama Magese. Unaweza usimpende Magese, lakini kama hii seminar unaona ni nzuri, then I think it's something ambayo inaweza kumsaidia mdogo wako, mwanao. Wewe ni kama baba, utazaa mtoto wa kike. Wengine unakuwa baba ndio mama, you know.
Kama mwanao wa kike ana matatizo haya, at least upate elimu.